Tunakwenda moja kwa moja hadi Kilifi. Tunaarifiwa kuna uhaba wa samaki katika kaunti hiyo. Uhaba huo tunaambiwa umesababishwa na uvuvi haramu. Tunaungana na mwandishi wetu Zomolo Wanje.
Naam, nakupata kwa njia iliyo safi kabisa kutoka hapo studio zetu jijini Nairobi, na hapa niko katika kaunti ya Kilifi katika ufuo wa bahari ya Hindi. Kulingana na hali ilivyo hapa ni kwamba uhaba mkubwa wa samaki umekumba eneo hili na kutatiza shughuli za uvuvi katika eneo hili.
Kwa jina ni Swale, kapteni wa Malindi. Hapa tuko na shida ya samaki kwa sababu ya hizi trola zinazovua hapa. Zinavua samaki wengi sana wadogo wadogo na zinamwaga. Hakuna faida yoyote wananchi wanapata. So wao venye wanafanya hata zile macorals, nyumba za samaki nini, zote ni vitu ambazo si sawa, na mpaka sasa hii hakuna kitu, boti zote zimekaa parking hapo, samaki hakuna, wanakuwa na shida. So hatuoni faida ya wao kukuja kuvua huku.
Jina kamili ni Lali Mohamed, ni mvuvi wa hapa Malindi, na nilalalamikia sana tatizo letu ni ringnet. Kwa kulingana tulikuwa miaka 5 baadaye samaki ilikuwa tukivua karibu na mwamba. Sasa hii tunaenda kuvua samaki 55 miles ili tupate samaki kwa sababu ringnet imetuumiza. Na hivi nimetoka kwa bahari kuanzia asubuhi mpaka saa hii sikupata even single fish.
Hii ni wakati wa Ramadhani, tunatarajia kitoweo sio iwe nyama, tunatarajia samaki. Eh? Ringnet, same thing, mambo na ringnet. Watu wa Mayungu, watu wa Mayungu, watu wa Watamu, they've been talking a lot kwa wakati mrefu, they've been shouting and shouting about trawlers, about ringnet. Please guys, tafadhali Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, hii tunaleta message moja kwa moja ifike kwako.
Kwa sasa basi wavuvi katika eneo hili wanasisitiza haja ya Uhuru Kenyatta ama rais wa nchi hii kuingilia kati swala hili la uvuvi haramu katika bahari ya Hindi ili kuhakikisha kwamba samaki wanalindwa katika bahari hii.
Tumekuwa na uhaba wa samaki kwa muda mrefu na it's only because of trawlers. Hii mambo ya trawlers inatumaliza.
Hakuna msaada wote ambao tuseme kama serikali wanaongea kuhusu hao jamaa ama wanatujulisha sisi wavuvi hao jamaa wanavua kivipi. Wanatumia nguvu tu ile wako nayo, na wanajua wale watu hao ambao wanaangalia kakitu waendelee kuvua hapa bila wavuvi, maana hata wavuvi pia hawajapendelea hiyo.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutukia katika kaunti hii. Kwako studio.